Ni katika kaunti ya Bungoma, eneo bunge la Kanduyi, katika wadi ya Township.
Kuna hii koti ya mashati.
Tunakutana naye mzee David Muthui kwenye duka lake la mauzo ya nguo mbalimbali ikiwemo sare za shule maarufu Mambo Yote Textile. Duka iliyoko katikati mwa mji wa Bungoma. David Muthui akituelezea sababu hasa ya kuanzisha biashara hiyo iliyoanzishwa takriban miaka 20 iliyopita.
Hii duka imechukua muda mrefu, miaka karibu 20, ilikuwa karibu hii biashara ya kuuza materials, kuuza uniforms. Na nikawa na jina nzuri ya kuita hii biashara yangu ni Mambo Yote, maana kila kitu iko hapa. Ukitaka uniform, ukitaka suti, ukitaka kile chochote iko tayari na materials zote ziko Mambo Yote Textiles.
Ni biashara aliyoanzisha mzee David Muthui ili kuipiga jeki familia yake yote na kuwafunza jinsi ya kujikita kwenye biashara na yenye matawi zaidi ya 5 ndani na nje ya Bungoma, jambo ambalo amejisifia pakubwa. Na si hiyo tu, bali vile vile pia ni ajenti wa kuuza cherehani katika duka hilo.
Nimeuza watoto wangu wote, tunafanya hii biashara ya kuuza hii materials, uniforms, suiting, kila kitu ambayo inahitajika katika accessories kwa mahali hapa. Na sio peke yake, mimi ni agent wa Amido Center. Ukitaka machine kama ni ya Singer, kila aina ya machine unapata mahali hapa. Za Singer zote unapata mahali hapa. Sana na nafanya kazi ya machines na pia mambo ya uniforms na suitings. Kila kuna unahitaji ni Mambo Yote.
Ni jambo ambalo David Muthui amewashauri vijana mbalimbali kutozembea na kutafuta kuajiriwa na badala yake kutafuta biashara itakayowafaidi katika siku zao za usoni.
Sana naambia vijana siku hizi hakuna kazi, usingojee kuandikwa ati unasoma uandikwe kazi, kazi hakuna. Kazi ni ya kujiandika. Tafuta, tumia akili yako, Mungu akuneemeshe. Ufanye kitu mikono yako ikusaidie usimame imara.
Bila shaka biashara yake haikosi kuwa na changamoto ya mauzo kupanda na kushuka, huku akiwasifia wafanyabiashara kutoka jijini Nairobi akisema kuwa iwapo utachagua kufanya biashara na wao hautajutia kamwe.
Changamoto ambayo ninaona katika hii biashara ni kuhusu kuhifadhi vitu, maana vitu inapanda panda haraka haraka, inapanda pale matuli mapanda, zinapanda, wewe unabidi ujipange vizuri, usiumize customer zako na pia uendelee na biashara yako.
Sani Matano, Mpakani TV, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma.